Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister, oh, Kenya and abroad. Oh, nimesikia watu wengine, kuna kikundi ya watu, baadhi ya watu wenye watatoka huku juu ati wanaenda maandamano NANE NANE, na baba anaendaga maandamano yake SABA SABA, alafu nyinyi sasa yenu ni NANE NANE. My friend, nataka ni wawarn na msiseme sijawawarn. Mimi nataka niambie Wakenya, ukienda maandamano na uangalie nyuma yako ukose Raila Amolo Odinga, kama utauliwa kwa hiyo maandamano, kama utapigwa, usiblame Ruto na usiblame Raila Amolo Odinga. Hakuna president mzuri Kenya kama William Samoei Ruto. William Samoei Ruto hawezi piga mtu mwenye anaenda maandamano. Mwenye atakupiga ni God the Holy Spirit wa Baba. Mtu asiseme hapa Ruto amempiga kwa maandamano. Na waambia vijana wetu, na sijui mnaenda maandamano ya nini, na sasa Kenya watu wanacheka. Ukienda Siaya, mapolisi sasa hivi wameajiriwa kwa mtaa mpaka wanatulindia nini ndege kwa mahindi. Wewe bado umekaa hapa Nairobi unasema ati oh, kazi hakuna, unataka kwenda maandamano. Kama kazi hakuna, enda Homa Bay. Nani akupee kazi ya kuhesabu pesa? John Mbadi. Ukihesabu milioni wewe kwa sanduku unapewa 10,000 cash. Tokeni hapa, ende nyumbani. Kazi iko nyumbani. Sasa hii stima iko kila mahali, mpaka kwa nyumba ya kuku. Stima pia Wandayi ameleta stima. Wewe bado unasema kazi hakuna, unataka kwenda maandamano. Maandamano gani? Hapa Kenya. Hapa Kenya hakuna president anafanya kazi kama William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alikuwa anawatengea pesa. Sasa hivi sasa ameanza kuzifanyia kazi. Opiyo Wandayi yako huku na stima, nani yako huko na nini? Na pesa. John Mbadi. Wewe uko hapa hakuna kazi. Na Mkongo amepanda ndege amekuja Jakarta anauza kahawa. Wewe umesimama hapo unakunywa kahawa yako unasema kazi hakuna. Enda Homa Bay hesabu pesa milioni. Kama hujui kuhesabu pesa wewe hata ili kufa. Juu hakuna kazi unaweza. Wacheni kusumbua serikali. Hakuna president nimewahi pata mzuri kama William Samoei Ruto. Umejua hii Kenya ukitaka kwenda kanisa mzuri, wacha kwenda kwa kanisa ya Ezekiel, kanisa ya Owuor, kanisa ya nani? Kanisa ni moja na hata hiyo kanisa si lazima uende kwa kanisa. Amuka tu asubuhi, omba Raila Amolo Odinga, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Kila kitu kwako itakuwa imeoga. Sasa William Samoei Ruto ameoga kwa hiyo kanisa ya Raila Amolo Odinga. Ni msafi kama pamba. Mtu aseme William Samoei Ruto amewahi ua mtu, utajua hukujui. Anne Waiguru alikuwa ameiba pesa na bag, gunia gunia, akaficha sijui kwa nini, kwa masalo huku. Wakati wa Kenya walikuwa wanataka kumshika, akakuja tu kwa Raila akaomba God the Father, the Son and the Holy Spirit. Alikuwa msafi kama pamba. Sasa hivi unasikianga nani mtu akimtaja jina. Kwa hivyo William Samoei Ruto ameomba kwa hiyo kanisa, na mimi nawaambia Wakenya, tuko safe kwa mkono ya William Samoei Ruto, hata kama ako nje ya serikali, hata kama amefungwa kwa jela, na tuko nyuma yake, tuko safe kuliko kuwa na Kalonzo kwa maandamano. Kalonzo utamwamini aje kwa maandamano? Heri uamini Ruto kama ameshikwa, juu bado kuna hopes, anaweza toka huko achukue uongozi. Sasa nyinyi mnasema ati oh, Gen Z, Gen Z. Mnaona kama 2027 kuna mahali mtapeleka Ruto? Anzeni kupiga hesabu ya 2032 na huko pia tushapanga. Nyinyi mnapiga hesabu ya 2027 na hii hamjamalizana nayo. Sisi tunapiga hii hesabu. Nyinyi mnasema oh, 2027 tunataka tutoe Ruto, sijui nani aingie kwa kiti. Huyo mwenye anataka kuchukua, huyo mtu hataki kushindana na Ruto, anaogopa Ruto. Kama unataka mtu mzuri wa kushindana na Ruto, yaani ulete baba yako. Hao Wakenya wote wanaogopa Ruto. Wewe unataka ulete nani? Sasa hii tumesema Gladys Wanga nani? Rigathi Gachagua atoke kwa Ruto. Gladys Wanga aingie. Nilote wako kwa serikali. Sasa hii kama ni polisi ni Mjaluo. Kama ni Attorney General Mjaluo. Kama ni pesa tunahesabu Nyanza. Pesa ya Kenya yote. Sasa hii hata walete maandamano kubwa. Ati Kenya tunagawa. Pesa imeenda huko. Nyinyi bado mmekaa hapo. Sasa hii nani anatisha Mjaluo? Kenya. Attorney General Nyanza. Pesa Nyanza. Polisi ule nani Nyanza. Nyinyi mnaongoja nini? Stima iko Nyanza. Mount Kenya sasa hakuna stima. Majani chai inamulika unataji. Majani chai unamulika na stima.
Ama mnafikiri sisi tunataka tu kupea Mount Kenya ni kitu moja. Tunataka tu kampuni zote za samaki zijengwe Mount Kenya. Wakujie samaki Kisumu, wakujie samaki tilapia inatoshana hivi 700 kama hutaki rudi. Yes. Hao ndio wako na kampuni ya samaki, sisi hatuna. Wakikataa samaki hawezi haribika, unapika unaambia watoto leo kazi ni mbaya, kaeni chini mkule. Kampuni nyingine tunataka ijengwe Mount Kenya ni kampuni ya nini? Ya sukari Nguru na nini Mumias. Ihamishwe Western ipelekwe huko. Sisi tupande miwa. Wake juu Mount Kenya kuna shamba ya kupanda miwa. Mount Kenya unazaliwa unaambiwa hauna shamba, fanya kazi ununue shamba. Utapanda miwa wapi? Sisi tupande miwa au wajenge mashini kwao. Wakitaka miwa wakujie Nyanza. Unamwambia tinga tinga moja milioni 1, asitaki kujua vile itafika Mount Kenya. Amwage kwa barabara akitaka. Hao watu nataka kudeal nayo mpaka Mkikuyu mtajiri nikutane naye hapa anauza dawa ya mende, sumu ya panya. Ndio nitaamini Kikuyu ameisha. Mtu bado anakuja hapa anasema sijui Rigathi Gachagua sijui nini nini. My friend, nataka kuambia Raila Amolo Odinga, anayekupenda pendana naye Ruto, asiyekupenda wachana naye Gachagua. Mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, sasa Mkenya mjinga bado anapiga siasa hapa, na sasa Ruto ashatupea ndege zote za wanajeshi, tunaenda nayo campaign African Union nini, chairman ya Africa, ndege ya kubeba mawe ya kuenda maandamano Ghana tushapewa. We bado uko hapa. Umejua si Wajaluo hatujazoea kitu ya kupewa bure. Hata Raila akishinda adanganye tu kidogo, oh, nimeshindwa ama naona kama wanataka kupewa nani, tuende maandamano Ghana. Si hatujazoea kitu ya kupewa bure. Ruto ndiye atatupea ndege ya kwenda, ama utaenda Ghana mguu. Mtu bwana akaa hapa anasifu Gachagua. Gachagua ni vitu zenye Gachagua alikuwa anatafuta kwa serikali ashapata. Tulimruhusu wakati Moi alikufa, suti za Moi zote tukampea. Unataka tena nini? Koti za Moi zote tulimpea. Sasa hii akivaa ingine na mtoa kambu utaluka. Yenye amepata kama ni kubwa kwake sana anapea Mudavadi. Nyinyi hamuoni hiyo? Yenye amevaa sana ameona kama hii ni Pepe Kalle. Anapea nani? Mudavadi. Nyinyi bado mmekaa hapa ati oh, sijui Gachagua. Gachagua wapi my friend? Sasa ni Gladys Wanga, vitu zote zinaenda Nyanza. Kama wewe si Mnilot, anza kutafuta ID. Enda uforge baba yako kuwa Mjaluo, mimi nitakuwa baba yako. Chukua ID na Omondi. Sasa hivi ukienda Equity, nyinyi vijana wenye walichukua Fuliza, nyinyi hamtarudisha Fuliza. Kama jina yako kuna O, msirudishe Fuliza.
Na kama iko na K.
Kama iko na Modhoni, Wanjiku, Washiko.